Didi, nadhani unakumbuka uliniambia nikusaidie kutafuta kazi.
Yes. Yeah, nakumbuka.
Sasa kuna kazi imepatikana, lakini sio ile ambayo ulikuwa unaitaka wewe. Kuna jamaa wangu kanipigia simu amedai kwamba kuna kazi za ndani, hususani masuala ya utunzaji wa mazingira, usafi wa ndani, lakini pia maandalizi ya chakula kwa niaba ya wahusika wa pale.
Okay, haina shida kwa sababu ni kazi hizo hizo tunazofanya wasichana, hizo hizo. Yeah. Labda kuna kazi zaidi hapo.
Sidhani kama patakuwa kuna kazi nyingine. Kwa maelezo ulionipa ni kwamba ni kazi za ndani tu.
Ah,
Sasa kama utakuwa unaona kama inafaa, itakuwa ni vizuri tukuunganishe na wewe.
sawa.
Sawa. Sasa kuna kitu kimoja, mwenye hiyo kazi bosi wako ni Muhindi ambaye nataka kupa hiyo kazi. Sasa mara nyingi huwa anakuwa yuko kazini kwake, na muda wa kutoka kazini ni saa 1:30 mpaka saa 2. Kwa hiyo nilikuwa nataka kama ikiwezekana leo kuanzia mida ya saa 1 twende ukazungumze naye ili ikiwezekana mkubaliane katika ufanyaji wa kazi.
Ha, sasa haitakuwa usiku sana.
Ah, ni usiku lakini si unaenda kupata na kazi, kuna tatizo kwani?
Yeah, sawa, lakini nyumbani kwetu haturuhusi mtu kurudi usiku sana. Labda nitoke na rafiki yangu.
Swala la wewe kutoka na rafiki yako kwenda kupelekana tena kule, hilo kidogo itakuwa tofauti. Unajua Wahindi tofauti na sisi wa Afrika, si unajua? Kama wasiwasi wako ni namna ya kurudi nyumbani, hilo jukumu nitanipa mimi. Utakapopatana naye mkimaliza, mimi tutarudi nitakufikisha mpaka nyumbani.
Okay, basi haina shida.
Sawa?
Yeah.
Basi jitahidi kuanzia saa 1, saa 1:30 unitafute, afu nikuelekeze tukutane wapi ili twende.
Okay, sawa, haina shida.
Sawa.